Chini. Simama juu. Simama juu. Huyo ni expert bwana. Huyo ndio wetu.
Haya. Haya.
Karibu waziri, karibu waziri, karibu Kwale.
Asante.
Tunakutambua, tunakuheshimu, tunakuenzi.
Asante. Asante, vipi? Haya, sawa, nimeona. Sawa, tulia. Kwale, salamu alaikum. Kwale, assalamu alaikum. Kwale mambo. Kwale mko ngangari. Mko ngangari kinoma. Kama ni noma noma. Kama ni mbaya mbaya. Kama ni noma noma. Kama ni mbaya. Bas mimi nataka kwanza nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Fatuma Masito na chama changu, chama cha ODM, kwa kuniita hapa leo kuja kuungana nanyi. Songeni hivi watu watakutuona jamaa. Kama wewe unataka kuonekana, mimi nataka. Hapo kuna watu wa maana. Mimi nataka niseme, nataka nitoe shukrani kwa viongozi hawa ndugu zangu wa Kwale, viongozi wa chama cha ODM kuniita hapa kwa shughuli hii, na nimeona kofia zimejaa, kofia za chama ya chungwa. So nataka nikisema ODM mseme mko tayari. ODM. ODM. Mheshimiwa Fatuma Masito, leo umenialika hapa nije nichangie ndugu zangu. Nataka nikuhakikishie mimi nitachanga kwa roho safi, na wanalolitaka watapata, na kama likuwezekana tutarudi tena. Mheshimiwa Masito, nataka nikwambie pia, umeniuliza hapa nije nichangie watu wa bodaboda. Nakwambia wewe weka tarehe unipatie, mimi nitakuja kuwachangia hapa. Na mambo ya kuchanga, kama ni nia tunayo, kama ni nguvu tunayo, kama na uwezo alhamdulillah. Iko shida? Situje tuchangie watu wetu, maisha yao yafanye nini? Yasonge mbele, sivyo? Asante. So nitakuja, lakini nataka niwaambie hivi. Mimi nimetoka Likoni leo kuchangia kikundi cha watu wa Likoni, na nimewakumbusha sisi hapa jimbo la Pwani, hata hapa Kwale, tumekuwa na msimamo mkali na mgumu katika chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Sisi hapa Kwale hapa hakuna kura ambaye marehemu Raila Odinga alisimama akashindwa hapa Kwale. Ni kweli si kweli? Hakuna siku mheshimiwa marehemu Raila Odinga alisimama akashindwa kura hapa Kwale. Ni kweli si kweli? So tunamaanisha kwamba sisi tumewekeza katika chama cha ODM miaka nenda, tumewekeza katika chama cha ODM miaka nenda. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, ukihesabu wenye chama cha ODM utakosa kuhesabu watu wa Kwale? Utaweza kuwakosa kweli? Ukihesabu viongozi wa ODM mtaacha kujihesabu nyinyi? Sasa nauliza, kama tumekijenga hichi chama zaidi ya miaka 20, wenye chama ni nani? Wenye chama ni nani? Si ni chetu? Na kama ni chetu, si lazima tukilinde, tukisimamie, tukilinde kwa hali ile. Kitu mimi nataka niwaambie wana ODM, safari ya kesho upangwa lini? Leo. Safari ya kesho upangwa nini? Leo. Na mimi nimeangalia pale mbele, nataka niwaambie, msiwache hichi chama. Msiwache nini? Chama. Maisha yetu yote ya kisiasa yatapenya kwa njia yoyote kupitia chama cha ODM. Na mimi nataka niwaambie, sisi hapa, mimi mwenyewe itakavyokuwa, nitasimama na chama hichi kwa hali na mali, kwa sababu kimenijenga, Kikatujenga, na sote tuko hapa kwa sababu ya msimamo wa chama cha OD. Sasa tumeingia broad based, sivyo? Tuko na washirika wenzetu. Tuko na washirika wenzetu. Na sisi wote tunafanya kazi na Mheshimiwa William Ruto. Ni kweli si kweli? Tunafanya na rais, hatufanyi na rais? Si tunafanya naye? Lakini mimi nasema sisi kama watu wa ODM tunaambia ndugu zetu pia ambao walioko hapo, hata sisi tuna uwezo wa kutoa rais wa taifa la Kenya. Ni kweli si kweli? Na sisi vile tunaangalia, tunawafanyia wema, ile siku nyingine mtufanyie nini? Wema. Tutawafata, mtufate. Tutawasaidia, mtusaidie. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nikijiangalia mimi Hassan Joho, mimi mwenyewe kibinafsi naota usiku mzima mara nyingine na mawazo, nina ambition, nina aspiration. Siku moja nataka niwe rais wa taifa la Kenya kupitia chama cha ODM. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Na mimi nawaambia hapa ndugu zangu, this party called ODM, iko siku wao ndio watatoa rais wa taifa la Kenya. Mjue hiyo. Mjue hiyo, mmesikia hiyo? Sasa hii sisi tuko na base yetu. Na sasa hii tunamsaidia Rais William Ruto. Mimi nasema tunamsaidia, na lakini tunasema tukiwasaidia wakati wetu pia wao wafanye nini? Watusaidie. Si namna hiyo? Waswahili wanasema nipe, nipe. So mimi nataka msidanganywe, muache chama chetu muende kwengine. Hakuna mahali tunaenda. Hapa ndio tunakaa hapa. Hapa hapa ndio tunakaa. Chama ni chetu. Sisi ndio tuko, hatuhami, hatutoki, hatubanduki, tutakaa kama ni ngangari hapo hapo, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, mambo ni hapo hapo. Ama namna gani? Na kwa sababu gani mimi nataka niwaambie mimi, unajua sasa wacha nizungumze kama hapa, kama mtu wa huku. Kama mimi nizungumze kama mtu wa wapi? Wa huku. Unaona hao ndugu zangu wengine wanatoka Luo Nyanza, wengine wanatoka Western, hawa wengine wanatoka kwa Wamasai. Hawa wote ni wafuasi sugu wa Raila Amolo Odinga, sivyo? Mimi kama wao mfuasi mwenzao, sivyo? When the time comes, nitarudi kwa hawa niwaambie tulisimama na nyinyi, simameni na sisi, sivyo? Sasa Mungu ameletea baraka ingine, baraka ingine ya kwamba now we want to help and assist and support William Samoei Ruto. Ndio ikifika hapo mbele twende kwa watu wake tumwambie tulisaidia mtu yenu na nyinyi mfanye nini? Hey, si siasa ya kesho pangwa leo. Ama nyinyi mnataka kuwa wafuasi siku zote? Mnataka kuwa wafuasi siku zote? You do not want to be the leaders of this country at some point. Si mnataka? Na mimi nataka niwaambie wajue hiyo. Mimi nasukuma hilo, hata kama sio mimi, there shall be a son or a daughter from the coastal region that one day shall be the president of the Republic of Kenya. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Ama nirudie? A time shall come one day that a son or a daughter of this region shall be the president of the Republic of Kenya. Ama namna gani? Ama namna gani? Ndio maana tutajiunganisha. Sisi tutakuwa na umoja hapa kwetu na tutakuwa na umoja wa kimataifa katika bendera ya chama cha ODM. Jamani, hichi chama ni chetu hichi. Hichi chama ni chetu hichi. Hichi chama ni chetu. Hichi chama ni chetu jamani. Tumekubaliana hapo. Tuingie mashinani na chama chetu. Tushike viongozi wetu. Si namna hiyo? Na Fatuma, nataka nikwambie, anytime you want to call me for a function of ODM, I am ready. I am available. I'm ready and available. Sivyo? Ama namna gani? Ama namna gani? Si namna hiyo? Si namna hiyo? So, nataka niwaulize wanakwale, tukiwa hapa Matuga, Wangapi watakaa sugu katika chama cha ODM? Onyesha kwa mkono namna hii, namna hii. Na pande hii na pande hii, yes. Si namna hiyo? Haiwezekani kwamba chama tukupiganie. Hakuna mtu amepigania hii chama kuliko sisi. Ama sio kweli? Hapa hapa tumepigania hii chama kwa hali na mali. Tumepigania marehemu kiongozi wetu kwa hali na mali. Ni kweli si kweli? Alafu wewe unafikiri mimi naweza toka hapa mimi? Ama waweza maliza hichi chama hichi wewe? Ama waweza vunja hii chama hiyo wewe? Kama ni kweli jaribu uone. Wacha mchezo wewe. Hii chama itabaki hapa. Si namna hiyo? Na tena wakijua hiyo watatii safari hii, my friend. Watafanya nini? Watatii. Because this party is here to stay. Umesikia wewe Secretary General? That is our position in the region here. We are not moving. We are not, hakuna, you are not swaying anybody. We are staying here. Si ndio? And we are in broad based to stay. We are in broad based to fanya nini? To stay. Saa hii tunafanya uamuzi. Juzi tulikuja hapa na rais kutatua mambo ya nini? Ya mashamba na mambo ya barabara. Mimi nataka nihakikishe kwamba tukiwa ndani ya serikali hakuna Mkenya anayeishi hapa katika Kwale County amefukuzwa katika shamba lake. Si namna hiyo? Na kando ya kuwa hakuna amefukuzwa, watu wapewe cheti cha mashamba yao. Ni kweli si kweli? Si kila mtu apate cheti chake, apate shamba lake. That is the responsibility of us being in government, na sisi tunafanya pamoja ndani ya broad based government. Mnaelewa hiyo? Tuko kwa broad based. Ndio maana umeona hapa Isa yuko hapa, senator wa ODM. Chimera yuko hapa, senator wa UDA. Si namna hiyo? Kwani kuna kitu hapa? Si tuko pamoja hapa? So mimi nataka niwaambie, msitishwe, msiogope, msibabaishwe. Tuko nyuma yenu kwa lolote lile. Ama namna gani? Tuko nyuma yenu kwa lolote. Bas, mimi nimemwambia Mheshimiwa Fatuma Masito hapa kwamba niko na shughuli mingi, nimetumwa kazi. Na mimi nimekuja hapa nataka nichange kwa sababu kuna viongozi wengine wanakuja. Lakini Mheshimiwa Masito, nikiwaangalia hao ndugu zangu hawa madada zangu hawa, mandugu zangu hawa, wazee wangu hawa, hawawezi kunishinda leo hawa. Hawawezi kufanya nini? Hawawezi kunishinda hapa. Hawawezi kufanya nini? Anifa, wewe Isa na Chimera mtapangisha watu wangu foleni kwa hesabu yangu. Kwa hesabu yangu. Leo lazima mule za waziri. Lazima mule za waziri. Ni kweli si kweli? Za waziri lazima ziliwe, sivyo? Siziliwe. Haya. Haya. Anifa. Anifa uko wapi?
Waziri Joho
Oe. Isa na Chimera waje hapa. Isa. Haya, nasemaje? Tulia. Manake nikiangalia viongozi na Hadija pia uko hapa. Hadija yuko hapa, Hadija Ngala ndugu yangu, kipenzi changu, mpenzi. Angalia huyu. Mimi nataka niwashukuru. Mimi mchango wangu utakuwa namna hii. Ole, yuko wapi yule mtu? Chris.
Sultan wa pwani twampenda. La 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 la.
Haya, Mheshimiwa Kikapu Fatuma. Profesa kwa area. Ah, basi very na Lungazi pia yuko. Kimya. Haya, Mheshimiwa Fatuma, mchango wangu ni shilingi 500,000, 1.5 milioni, 2 milioni kutoka kwangu.
Haya viongozi, haya Kwale oye! Kwale oye, tulia. Alafu hii ni milioni 1. Hii ni ya wananchi. Kila mtu hapa foleni, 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 aende na kitu. Si namna hiyo? Ama vipi? Si namna hiyo? Mungu awabariki.